Kati ya wenyeji wake, kati ya familia zao. Baada ya kusikia ametoa habari ya ndoto zake, Biblia inasema kwamba baba yake akamwambia Yusufu, sasa chukua hii mkate ukapelekee ndugu zako kule na uone pia wako namna gani katika msitu. Baba yao anawawazia mema. Yusufu pia ameenda na uzuri, awajulie hali ndugu zake. Kama vile watu wanatoka hapa vizuri, wanafanya budget, wanaenda nyumbani na uzuri ya kwamba twende tukajulie huko yetu. Unakuta mpaka mashangazi yako wajulie hali, ukimbie ujombani wajulie hali, ukimbie kwa majirani zako wajulie hali, lakini wanapokuona kiumbali wanajua leo tumemtafuta na yeye tumemnamaliza sasa. Maandiko inasema wakaona Yusufu kwa mbali, wakasema sasa huyu leo tutamuua ili kwamba tuone ndoto hii itaendelea namna gani. Wenda naongea na wewe siku ya leo, wewe ndio umekuwa unapitia hali hii, lakini Bwana Mungu ana makusudi na wewe. Na wale walienda hata na magari wakenda wamefanya bajeti, ndio mwanzo wa maisha yao kuanza kuharibika, sababu walikuona mbali. Wewe unaona unafanya mema, unaona umewabebea, lakini wao wanapokuona mbali wanasema leo wanakutia kitanzi sasa. Yusufu akafika mbele zao akamwambia, ndugu zangu, habari ya sasa, mmeendeleaje? Akamwambia, habari zako hatuzitaki. Leo umetuchosha, kila mara unatuletea ndoto, kila mara baba yetu anakuonyesha sisi ya kwamba anakupenda wewe. Wakamshika Yusufu wakamtia kwa shimo. Ndugu yao mkubwa Rubeni akasema, hiyo utaendelea kujisomea. Rubeni akasema, tusiue damu yetu, maana Mungu akatumanisha pale muuza mfanye biashara, akasema badala ya tuue ndugu zetu, wacha tukamuuze sasa. Mfanye biashara akapita pale, wakamwita wakamwambia, hapa kuna biashara, kuna mtu hapa tunaweza kumuuza. Kumbe mtu anauzwa akiwa mzuri, anasema kizuri cha jiuza. Na ule mtu alipomwona Yusufu kwa sura yake, akapiga hesabu ya kwamba huyu akifika Misri hatapata pesa mingi katika nyumba ya Potifa. Akamnunua kwa pesa, wakamtoa kwa shimo, wakamuuza. Sasa kaenda. Lakini alipofika Misri, kwa sababu alikuwa na kibali, yule mtu akaenda akafanya biashara kumhusu Yusufu, wakamkubali. Maandiko inaniambia alikuwa na sura nzuri. Unapoona pale mlango wa 39 6 8, Biblia inasema kwamba na Yusufu akawa na sura nzuri. Alipokuwa na sura nzuri akakubalika mbele ya mfalme, akapewa kutunza vitu vyote katika nyumba ile. Ni watu wangapi katika jamii yako na katika familia yako wanakusifia uzuri wako? Katika hali ya kukusifia uzuri wako, wewe usifurahie na wao. Hapo ndipo unatungiwa hila sasa, maana uzuri wako ni vile ulivyo. Uzuri wako ni kile ambacho uko nacho. Uzuri wako ni kile ambacho unapeana. Uzuri wako ni matamshi ambayo unayapeana, yanaonekana kuwa mambo mazuri, yanaonekana kuwa ni mtu wa dhamana, yanaonekana ni mtu wa kuheshimika. Hapo ndipo mwanzo wa tatizo la maisha yako. Hapo ndipo mwanzo. Maandiko inasema kwamba akapeana kwa Farao. Sasa alipopeana pale, maandiko inasema Farao akawa na mkewe sasa, hata mkewe akaona huyu ni mtu wa dhamana sasa. Uzuri wako usipoutunza vizuri unaweza
Alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Akawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu.
Amen. Yusufu akakataa, atatumia uzuri wake vibaya. Hapo umesikia maandiko imesema kwamba kwanza akawa mtu mzuri sana. Najua watu wanapoitwa wazuri huwa wana maringo sana. Watu wanapoitwa warembo ndipo wanaona wako kwa market sana. Watu wanaposifiwa kwa matendo ambao wametenda ndipo wanakuwa na viburi sana, iwe kwa familia, iwe mahali popote, iwe kazini. Wakati wanaposikia wanasifiwa, unafanya kazi nzuri, wewe ni mtu wa maana, bila wewe hapa hakuwezi enda vizuri. Hapo ndipo uharibifu wa wanadamu inapoanzia. Lakini Yusufu akaambia mke wa Potifa, haujaelewa kile kitu ambacho kimewekwa ndani yangu. Kitu ambacho kilikuwa kimewekwa ndani yake kilikuwa hakijatimia, kilikuwa ni lazima kitunzwe, angoje utukufu wa Mungu ikaweze kuonekana. Watu wanatoka kanisa hili wanaenda lile lingine kwa sababu hawajajua kile wamebeba, hawajajua kulinda kile ambacho Mungu amewaweka ndani ya maisha yao. Leo hii nahubiria watu 100, lakini tazamio langu nitahubiria watu maelfu. Kwa hivyo nafaa kutunza na kuheshimu kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Majaribu ya kuje, nitasema Bwana, hii ni ya kukuja kunizuia kufikia malengo ambaye Bwana umepanga nifikie siku za baadaye.
Kwa hivyo sitaanguka wokovu, sitaanguka wokovu.
Mtu wa Mungu amue mwenye ndoa, katika ndoa ambao umeolewa ndani, jua ni kwa nini nimeolewa katika boma hii. Vumilia, ipo siku mama, tumbo lako limebeba Daudi, tumbo lako limebeba Yusufu, tumbo lako limebeba nabii. Iko siku Mungu atatimiza katika maisha yako, usitoke haraka.
Usifunge virago. Na huyu Morini na mwanangu, wakati naanza kuhubiri Injili, unaona anatoka nje na hiyo kitu chake, lakini baadaye atakuja kuanza kutulima mateke.
Pepo haitaki
Akaweze kuvumilia asikie neno hili.
maana tunaongea habari ya maisha yako ya baadaye, habari ya maisha yako inayokuja mbele. Mtu asije akapigana na wewe na wewe ukashindwa. Shika ulicho nacho.
Wewe ni nani katika familia hii? Wewe ni nani katika ukoo yako? Unatumiaje uzuri ambao uko naye? Vumilia.
Watakuinukia lakini hawatakuweza. Mungu atatokezea. Kumbe wakati unapofanya mazuri, kuna watu wanakanga chini, kuna watu wanazungumza kukuhusu, kuna watu wanapanga kesho asikie umeanguka kwa gari, kesho asikie umegongwa na pikipiki. Nasema watapigana na wewe lakini hawatafaulu. Utapita kwa haya yote, watakuchimbia mashimo, lakini tena utatoka ndani ukiwa mzima. Kuna watu wanakaa wakiwaza tu ukufe.
Ninaamini siku ya leo hata hapa Kangemi kuna watu wakisikia tu Meso amekufa, hiyo siku watu watafurahia sana.
Hiyo siku watu watafurahia sana. Kumbe kama umeishi, ndoto yako inasumbua watu mahali, ndoto yako inasumbua ukoo yako mahali, ndoto yako inasumbua mtu halali. Kuna watu wanatembea kwa uchawi kwa sababu ya ndoto yako. Nasema njama zao leo zitaangukia patupu, hawatafaulu maisha yako, hawatafaulu. Nasema hawatafaulu. Kuna watu wanazunguka anga yako, hawatafaulu, maana Najua kila umebeba. Yusufu akasema ni shida ni kwamba haujajua kila ambacho Baba aliweka ndani yako. Nasema leo kila ambacho Baba ameweka ndani yako kianze kulipuka, kilipuke, watu wakione. Yusufu alikuwa anaona peke yake, anang'ang'ana na siku anawekwa ndani, lakini mwenyewe amejua kila amebeba. Inafika kiwango sasa usifichwe, ilipuke, ilipuke kwa mataifa.
Nyota yake ilipuke sasa.
Nyota yake ilipuke, nasema ilipuke, sio kwamba idaiwe, iko ndani leo, itajulikana kwa mataifa. Kuna kitu Bwana alikuwa ameficha ndani ya mtu.
Kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika.
Kuna mtu aliumbwa na utajiri, lakini wamezungusha maisha yake miaka mingi. Nasema leo hii utarejeshewa, maono yako yatarejeshewa. Nasema mambo yako yatafunguka sasa. Nasema yatafunguka, yatafunguka leo. Tunatembea miongoni mwao, tunawatembelea kama watu wa rafiki, tunawaongelesha kama marafiki. Kumbe walipanga nikifika nikufe. Naambia sitakufa kabla wakati wangu, sitakufa kabla kile kimebebeshwa hakijazaliwa, sitakufa. Nasema sitakufa kabla ya miaka yangu, nasema sitakufa kabla ya miaka. Hii kanisa haitaanguka kabla wakati wa Bwana, haitamalizwa na matewosipa kabla ya wakati wake. Nasema ishi leo hii.
Njama zao leo zinaisha.
Baba ukiwa mbinguni, njama zao zinamalizwa. Nasema Baba wa Yusufu uliyemupa kibali ugenini, leo niko Nairobi Kangemi. Nasema sitaisha. Hata mimi nilitoka mbali, nilitoka Busia. Lazima Kangemi itasikiza sauti ya Jehova. Kibali ya Jehova itajulikana hapa Kangemi ya kwamba kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni ambaye anaokoa.
Kuna Mungu mbinguni. Nasema kuna Mungu mbinguni. Nasema ujumbe huu leo ianze kusumbua watu mahali.
Ianze kuwasumbua watu mahali. Nasema watu waanze kusumbuliwa mahali. Hao watu wakuje wajisalamishe, wakuje waseme nilikuroga leo na kuachilia. Nasema wakuje, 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 wasumbuliwe mahali, watakuja kwa jina la Yesu. Kama hawataachilia maisha akawa na amani, na wapatia siku 7. Nasema siku 7, nasema siku 7, na watakuwa na amani. Lazima hilo jina litemwe, lazima nyota yako itemwe, lazima afya yako iachiliwe, lazima.
Lazima ashughulikiwe na Mungu katika jina la Yesu. Kitabu kingine, Yusufu akalinda nyota yake. Rudi uketi chini. Oh. Na kama walikuwa wanajifichanga ni wazuri sana kwako. Leo tunawatoboa hiyo macho yao kwa jina la Yesu. Mambo haya yakaendelea sana miaka mingi, lakini Mungu wa miujiza akaenda akafunga nchi ya Kanaani, haina chakula sasa. Na ufahamu ikakujia Yakobo kwamba katika mji wa Misri kuna chakula. Na Biblia inasema akatuma vijana wake, tusikufe njaa, endeni kule mnunue chakula mkalete. Lakini walipofika kule Misri wakapata mtu ambaye yuko kwa store, amekuwa tu mkali na wao. Maana maandiko inasema Yusufu alipowaona akatambua hawa ni ndugu zangu, lakini akaamua kuwakalia kwa ukali. Kwanza akawaambia, nyinyi ni kama wapelelezi, leo tunawatia gerezani. Wakafungwa gerezani kwa siku 3. Siku ya nne ilipofika, Yusufu maandiko inasema akawa anawasikiza kama wanaongea, maana aliwaambia kuna ndugu yenu ambaye amebaki. Maana Yusufu alikuwa anajua ndugu zake wote. Anajua Benjamin amebaki. Kasema sasa msipoleta Benjamin mnafungwa. Nao akaanza kuongea Kiebrania. Lakini Yusufu akawa anasikia Kiebrania, hawajui. Wanasema sasa ndugu zetu Yusufu tunajua tuliuza, baba anajua alikufa. Na akachukua Benjamini akaona huyu sasa ndio mdogo, anampenda tena, tunaambiwa tumlete, kutakuwaje? Maandiko inasema Yusufu aliposikia hiyo, kwa sababu anasikia Kiebrania, akaenda akapiga magoti na akamlilia Mungu. Kila ambacho alifanya, akachukua ngano akawapimia, kisha akaweka pesa pale kwa gunia, kila mtu pesa yake pamoja na wazazi wake, wakapeleka nyumbani kwao. Ikafika tena siku nyingine, njaa ikazidi. Baba akasema rudini tu kule. Walipofika pale tena, kitendo cha pili, Yusufu akatia kikombe kwa gunia yao na akawafuata nyuma, akawaambia nyinyi ni wezi, niliwaambia, rudini ndani. Wakashikwa wakawekwa gerezani. Ndiposa watu wakakuelewe na wakujue, lazima muujiza ifanyike, lazima mabadiliko fulani yafanyike kwako, ndipo watu watajua, ndipo maneno la Mungu litatimia. Kanisa, shika kile ulicho nacho, hicho kitu tu ndio msaada kwako. Kikaondoka tu, hauna kitu kingine utajivunia watu, hakuna kitu kingine utaambia watu. Shika tu kile uko nacho. Ukicheza nacho kikaondoka, utatafuta hautapata, itakuwa rahisi. 42:1, tusikie vile Yusufu anafanya na ndugu zake.
42 mkianza moja inasema, basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, Nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benjamini ndugu ya Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimupate. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mumetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia wapelelezi, ninyi mumekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, hasha.
Amen. Twende 45 45 kuanzia 1.
Kuanzia 1 inasema, hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote aliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze. Akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumbani ya Farao nao wakasikia Yusufu akiwaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake.
Amen. Na libarikiwe jina la Yesu.
Amen.
Maandiko inasema imefika kiwango mpaka Yusufu ambaye aliuzwa akalia kwa uchungu. Haijaniambia kwa nini Yusufu alilia badala ya ndugu zake kulia. Maana maandiko imesema kulingana na habari hii, alipowaona akatambua hawa ni ndugu zake, akaanza kufanya ishara ishara ili awatese kidogo, awasumbue kidogo. Inafika dakika ya mwisho sasa, nawaambia leo mmeshikwa mateka. Kawapeleka nyumbani mwake, akatengeneza chakula, wakaanza kukula. Na Biblia inasema akachukua chakula kikubwa akampa ndugu yake mdogo Benjamini mara tano. Watu wakashindwa ni kwa nini. Biblia inasema baadaye akashindwa kujificha, akajishindwa kujizuia, akapiga kelele, akaambia ndugu zake ya kwamba mimi ni Yusufu yule ambaye mliuza katika nchi hii. Leo hii nimepata kibali. Maandiko yananiambia kilio kikamwagika kwa ndugu zake, wakaanza
Wakali wakilia wakasema, ndugu zangu nisamehe. Na hapo ndipo maandiko ya Bwana ikatimia. Kumbe maandiko haitatimia watu wakicheka, maandiko haitatimia watu wakikumbuka umbali huu wametoka, umbali Mungu amewabeba na uwezo wa Mungu yuko nayo, wakianza kumlilia Jehova. Na maandiko inasema kwamba hata ndugu zake wakalia, wakapiga magoti wakisema, ukatusamehe. Nimekuambia mwanzo ya kwamba ni lazima kuna mtu ataumia mahali, ni lazima kuna mtu atakoseshwa usingizi mahali, ni lazima kuna mtu atakoseshwa amani mahali, ni lazima kuje kwako na jisalamishe. Akasema kwamba mimi ndio yule niliyefunga maisha yako, mimi ndio yule ambao nilikuzuia usifike mahali Mungu alitaka ufike. Ujumbe huu inaniambia kumbe adui yako anajua kule utafika. Ujumbe inasema kuna mtu wanajua mahali watoto wako wangefika. Kuna mtu watu walijua umbali ungekuwa siku ya leo. Kuna mtu watu wangejua leo ungekuwa kiongozi mahali. Kumbe walicheza na nyota yako, kumbe walizika nyota yako, kumbe walikuuza mtu wa Bwana. Kuna watu kurudi nyumbani ni tatizo, kumbe waliuzwa hapa Nairobi. Nasema leo nakurejesha nyumbani.
Miaka yote ambaye mwana wa Yakobo alisema mimi nilionyesha, hakurudi akajenga nyumbani tena.
Hakuwahi kuona uzuri wa nchi ya Kanaani.